Asante sana Emmanuel Mwakapotela kwa taarifa hiyo. Tukisalia ndani ya shirikisho hilo la soka Tanzania, tunaambiwa shirikisho la soka Tanzania TFF limeunda kamati ya tuzo ya wachezaji bora ya mwezi katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo itaongozwa na mwenyekiti mteule Ahmed Idd Mgoi maarufu kama Msafiri Mgoi.
Katika kamati hiyo, makamu mwenyekiti atakuwa Almasi Kasongo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha soka Dar es Salaam, wakati katibu mkuu ni Amir Mhando ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA. Afisa habari TFF Alfred Lucas amezungumza jijini Dar es Salaam kwa kusema kamati ya tuzo za ligi kuu itakuwa inachagua wachezaji bora wa mwezi, bao bora, mwamuzi bora, kocha, kipa bora na mchezaji bora wa msimu. Wajumbe wa kamati hiyo ni katibu mkuu wa zamani wa Simba Patrick Kahemele, kocha wa zamani wa Yanga Kenny Mwaisabula, mchezaji wa zamani wa kimataifa nchini Saidi George na waandishi wa habari Ibrahim Masud, Fatma Likwata, Saleh Ali, Gift Macha na Zena Chande.
Amemteua mwenyekiti kuwa Ahmed Msafiri Mgoi kuwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti amemteua kuwa Bwana Almas Kasongo. Katibu mkuu wa kamati hii ni Amiri Muhando.
Okay. Wakati huo huo, Lucas amesema kuwa kamati ya uchaguzi ya TFF imewapitisha kaimu mwenyekiti wa Yanga Clement Sanga na mwenyekiti wa Kagera Sugar Hamad Yahya kuwania uwenyekiti wa bodi ya ligi.
Kamati imeketi, imefanya usaili na imenipa sasa majina ambayo yamepita kwenye usaili, na kama secretariat na masuala yote ya kimaadili dhidi ya wahusika inaweza ikasubmit kwenye kamati ya maadili kwa mujibu wa ratiba. Lakini kwa sasa kinachoendelea ni kwamba majina yaliyopita kwenye usaili, Clement Sanga jina lake limepita, halikadhalika Hamadi Yahaya upande wa mwenyekiti.
Katika nafasi tatu za wajumbe wa ligi kuu yamepitishwa majina mawili tu, Hamisi Mshuda Madaki na Ramadhani Marco Mahano, wakati kwenye nafasi mbili za wajumbe wa daraja la kwanza amepitishwa Almasi Kasongo pekee, huku Brown Ernest na James Bwire wakienguliwa kwa sababu mbalimbali, na Edgar Chibura amepitishwa kwenye nafasi moja ya mjumbe wa daraja la pili. Abasi Mlilapi, Channel 10.
Namna.